Media kuja kututembelea. Nimefurahia kwa kuja kututembelea.
Msaada yote yenye ilikuwa walituambia itakuja kutusaidia kama majerikani, kama chakula, haijatufikia. Sasa tunashindwa, tatizo yetu iko wapi? Sisi tunapiga kura kama watu wengine.
Hii hapa sasa hivi vile wanahitajika Limino, sisi kweli kabisa tuko na wasiwasi na hatujui tutakuwa wapi.
Tunajua kwamba mama ni mama, ambapo tunajua MC yetu anajua kila kijiji. Kwa hivyo tunaomba kuanzia juu, gavana pamoja na senator pamoja na mbunge yetu na women rep wafanya kazi pamoja na mama.
Tatu MCA, MP na governor. Na hao watu wote nataka wafanye na MCA, wafanye wote nini kazi. Naomba ikianzia MP, governor wafanye na mama kazi. Mama ndo anajua shida ya vijiji vijiji.
Samuel Lokoyani Boro. Iliingia hapo mamaliza mwaka 10, imepika kura 10. Na katika hiyo kura imepika rais tano kura yangu. Bado nahisi na shida.
Wakazi wa kijiji cha Nataparkakono sasa walalamikia vikali zaidi kwa kutengwa na baadhi ya viongozi baada ya kupata kura. Sasa wamepotea, hawaonekani vijiji kuwasaidia. Kwingineko, wakazi hao hao pia wameweza kulalamikia vikali zaidi kutengwa na watoto wao, kwani baadhi yao wamesema vyeti vya watoto kuzaliwa lazima wavichukulie katika eneo bunge la Loima. Na kwingineko pia wakazi wameomba pia serikali ya kaunti kuwakumbuka pia nao wana wasomi katika kijiji hicho cha Nataparkakono. Kwa haya na mengine mengi, tegea Jamii TV, taarifa za kina. La kwangu jina ni Silas Rubani. Siku chache tu baada ya taarifa kutoka kwa utabiri wa hali ya anga kudadisi kuwa kutakuwa na mvua kubwa ya El Nino itakayoendelea kunyesha katika maeneo yote hapa nchini Kenya. Hata hivyo, mvua hiyo inatarajiwa mwezi wa 10 wakati wowote kuanzia mwezi huu. Aidha, wakazi wa Nataparkakono, licha ya Lodwar kutajwa baadhi ya maeneo yatakayoathirika na mafuriko hayo, wakazi wa Nataparkakono na maeneo mengine wameuliza serikali ya kaunti endapo imetenga sehemu maalum watakapokimbilia. Hawa ni wakazi wakizungumza na kituo cha Radio Jamii.
David Ereng, mkaaji Nataparkakono. Sasa kitu ile tunakabili hapa ni shida kubwa sana. Wakati mvua inaanza kuja, maji yanatuingilia kwa nyumba ile tunaishi. Naona tu hata nyumba moja ndio hii kwa nyuma yangu. Wakati ana nino hii inabamua hii kitu na mwisho naye anatumaliza hiyo makuti ile tunaweka juu, matope, maji naangusa chini. Bwana, tunaomba wakubwa yetu, gavana yetu na ubunge na women rep na kansela yetu, wakubwa yetu wote ile tulitoa kwa tukaweka kwa kura, tukapigania sema fulani ndio itatusaidia, atusaidie wa jamii, atusaidie. Una women rep vile tulitoa hatukuona hata na macho. Mbunge yetu hatuone mahali iko, maseneta hatujui hata sura yake. Tunatoa tunasema ati tuko na mtu fulani, tuko na mtu fulani na hatujui. Gavana yetu vile tuna hiyo inasimama yuko huko na huko. Juzi tulienda nyumbani kwake, hakuna ripoti yote tulipata. Gavana tu anaondoka na wacha hizi tunasimama kwa mlango. Sijui ni nani sasa atakuja kusaidia sisi. Na nino ndio inatangazwa na tuiko ndani ya laga. Inashindwa wakubwa yetu kututafutia hata mali, mali inanuka hata kama mguu moja moja. Tunakaa tu kama ile watu hatuna watu ambayo wa kiongozi ambayo anatuongoza. Sisi tuko hapa kwa hii mto hii mahali tulionyeshwa na ati hapa ndio mahali tunaishi, na hapa ni mahali hatari, si mahali maisha ya watu.
Hapa mahali hatari sana. Ungojeni saa hii mvua akinyesha, sisi hatulali usingizi na watoto yetu na kakuku yetu yote maji ataenda nayo jameni. Wacha mvua saa hii inyeshe. Wamama wengine hapa ana mguu hata kutembea, njaa, makao ni mabaya sana. Wamama wakongwe hapa, iko wamama wajane hapa, njaa natumaliza na hiyo wamama hapa.
Taka hiyo majibu hiyo utuelezee, kwa sababu wewe ndio ulituambia kwa mdomo yako ya kwamba tutapelekwa mahali ile hakuna maji. Saa hii hapa, saa hii vile wanahitajika Lemino, sisi kweli kabisa tuko na wasiwasi na hatujui tutakuwa wapi. Hata njaa imetumaliza, mambo mengi imetuwika sisi kwa hii kijiji, imetumaliza kabisa. Msaada yenye inasemekana msaada, sisi hatuoni, tunakaa tu, ni chakula tu, labda msaada yenye inaingia katika Tobong'lore ni ile ya kaunti tu peke yake ndio tunaelewa. Hata chakula ya machifu sisi hatujui.
Ya kijiji hiki kukosa nguvu za umeme. Aidha, wameitaja kuwa kuna baadhi ya wanyama ambao ni muhimu sana mno kuwachungana nao kama binadamu, ambao huwa huangamiza binadamu kwa muda mfupi. Wanyama hao ni kama vile nyoka mwenye sumu kali zaidi wanaotembea katika vijiji hivi nyakati za usiku, na kukosekana kwa mwanga huchangia pakubwa zaidi wao mkorofishano wao na wakazi. Wamemtaja mbunge kuangazia upya maswala ya nguvu za umeme.
Tena hapa kwetu hatuna stima. Stima tu, tuko tu tunanyamaza tu kama watu yani. Sijui hiyo kijiji tutaita namna gani. Iko imekuwa tu msituni kwa sababu stima yaki nini hakuna, maji hatuna. Tumekuwa tu, yani tumekuwa tu katikati ya Mungu. Tumekuwa kama ndege yenye wanatembea huko na huko wakikula. Jamani wakubwa, tusaidie, mtukumbuke kwa kila jambo yenye munafanya, mtukumbuke. Na tunapenda ya kwamba mkuje mtuone, muelewe tuko namna gani, tutawaambia nini, mtusaidie kwa hiyo jambo kabisa, wakubwa, mkiwa nyinyi ndio wakubwa wetu, tumewachagua. Mara saa hii vile mnasema ya kwamba sisi wengi, mara Loima, mara Central. Saa zingine tangu tuingie kijiji, sisi tunapigia kura kwa yeye Nataparkakono, kwa shule ya Nataparkakono. Lakini unastukia tunalaumiwa kwamba kuna wa Loima, kuna wale wa nini, ya Central. Na hivyo kweli hapo sisi nayo tunaona ya kwamba kwa nini tunawekwa tofauti tofauti. Na sasa ndio tunasema ya kwamba tusaidie mkiwa nyinyi wakubwa pamoja na mama wetu, mama moja, mtusaidie kwa upande ya shule na mtusaidie upande ya watoto wenye wamemaliza darasa la... Yeah. Kwanza kwa majina ni Joseph Ekiru, ni mkaaji Tobong'lore, Nataparkakono. Kitu ajenda yangu katika kijiji yetu ya Nataparkakono, sisi tumekuwa katika Nataparkakono na mambo mengi sana, zaidi sana mambo ya vitambulisho. Iko watoto wetu hapa hawana vitambulisho, na mara nyingi tukienda tukijaza makaratasi, mafomu, tukipeleka hata upande ya chifu, huo chifu saa zingine anasema muende Nadapal. Na saa zingine tunaambiwa ya kwamba tukienda Nadapal, tunaambiwa ya kwamba muende Central. Sasa ningeomba mama moja pamoja na ni mkubwa yetu Naamwar ya kwamba mtusaidie sisi tuko wapi, pamoja na gavana wetu Lomorukai. Tunaomba ya kwamba.
Upande mwingine, aidha, wamejisifia sana kituo cha Redio Jamii kwa kuweza kuangazia matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba kila kukicha, na pindi tu viongozi wanaposikia hutekeleza kwa haraka.
Nyinyi unaamuka, unajitolea kuja kujitafuta tu kwa kambi hapa kupeleka neno yetu mahali wakubwa yetu huko. Tunaambia peleka hii habari, upee gavana yetu, women rep yetu, mbunge yetu, seneta yetu, Watu wetu, kansala yetu Ruth Kuya, eleza hii maneno yote, eleza kansala yetu Ruth Kuya ya dada yetu, atuone, aende na gavana aongee pamoja, atuletie ka chakula hata kama korokoro moja moja, yani kalau tudanganyie mdomo tu hata siku mbili na masiku naenda, kama anajiandaa, kama anaweza kujiandaa kutupangia kitu muhimu, lakini kwa sasa tunaomba atuletee tu chakula. Wamama wana hata amuke, hata amuke wa jameni, hata hawakuja saa hii, saa hii, saa hii. Ingine ndio hiyo nalala hapo, ingine analala kwa nyumba, anakwama kwa nyumba, anagonjeka kwa sababu ya njaa, hakuna hata kitu ya kuweka kwa mdomo. Sasa hii maneno naambia wewe ndugu wangu, upeleke tu uo karibu na hawa, ueleze aone, asikie kwa huruma yao, atutembelee, atutembelee tu hata kesho, atutembelee kwa heshima, kwa heshima, sababu ni kubwa yetu, yeye ndio baba yetu, yeye ndio rais yetu, Mr. Napotikan Ekamais Lomorukai. Inaomba kabisa kwa nangananga atusaidie sisi watu wa Nataparkakono. Hii kambi inaitwa Tubonglore, atuangalie kwa chakula, kwa maji, kwa hospitali, atuangalie. Tunahitaji kwa huruma yake tu, atutembelee tu, ajionie na macho yake. Bwana kansala yetu dada Kuya, kansala Kuya, alete gavana mpaka hapa, akuje na gavana pamoja, atuangalie kwa hii kijiji, mambo ya hii kijiji vile inakaa. Wamama hata zingine anakwama kwa nyumba ugonjwa, mama ingine yuko hapa ni mgonjwa na nashindwa hata pesa ya kupeleka hospitali, ni njaa, hakuna chakula tunapea. Sasa malaria akishika mtu, hakuna mtu, unaona ugonjwa anashika mtu, kumbe njaa ndio inamaliza mtu, anapigana, pengine ni ugonjwa, kumbe ni njaa ndio inaumiza mtu. Sasa
Wakati huo huo, aidha wamemtaja mwakilishaji wadi ndio anayeelewa vijiji vyote hususan haswa nje na ndani na namna ambavyo watu wanavyozidi kuendelea kuhangaika pakubwa zaidi. Wamewataja viongozi wote walio juu ya mwakilishaji wadi kufanya kazi naye ili kurahisisha kazi.
Naomba katika kaunti hii yetu, tunajua kwamba mama ni mama, ambapo tunajua MCA yetu anajua kila kijiji. Kwa hivyo tunaomba kuanzia juu, gavana pamoja na senator pamoja na mbunge yetu na women rep wafanye kazi pamoja na mama, ambapo tunajua kwamba ni Ruth Kuya. Ni mama yetu mpendwa, ambapo tunampenda, anatutembelea kwa mara. So ile shida yenye tuko naye, tunaomba ili muelewane kuanzia juu mpaka chini, muelewane na mama ili atuletee sisi jumbe mzuri kutoka kwa kaunti. So hiyo ndio tunaomba kwa ile kazi yenye tunahitaji katika hii kijiji yetu. Kama mimi hivi nimefanya driving school, lakini sina kazi, ninakaa tu kwa bodaboda. Mama, tunaomba ukuje utuchagulie hapa wale ambapo wamemaliza shule na wale ambapo wamefanya kazi ya driving hiyo, ili utupatie hata kazi kwa hii kaunti yetu. Hiyo ndio tunaomba mama, kwa sababu wewe ndio uko na gavana pamoja na women rep na mbunge yetu pamoja na senator, ili sisi pia tukasaidike katika hii kaunti yetu.
Kwa kushirikiana ili kutenda kazi kwa wakazi wote wa kaunti ya Turkana. Aidha, wanabodaboda, mwakilishaji wao aidha ameweza kusema kuna haja ya wao kushirikiana na mwakilishaji wadi, kwani ndiye anayeamini sana vijiji ambavyo vimekuwa vikipitia shida miaka nenda miaka rudi. Wamesema endapo viongozi walio juu yake hawatafanya kazi na mwakilishaji wadi, basi watakuwa wakihujumu utendakazi wake na baadaye kumlaumu kuwa hakutekeleza alichoahidi wakati wa kampeni. Hawa ni wakazi.
Sasa naomba, tulichagua watu watatu, MCA, MP na governor. Na hao watu wote wanataka wafanye na MCA, wafanye wote nini? Kazi. Tunaomba ikianzia MP, governor, wafanye na mama kazi. Mama ndo anajua shida ya Vijiji, hata tukichukuliwa watu tano ama 10 tutashukuru na hawa. Sisi wote tumekaa hapa kwa kijiji, kuna kazi, kuna nini. Tunaomba tu wakubwa tusaidiwe, tuandikwe.
Jamii Media kuja kututembelea, nimefurahia kwa kuja kututembelea.
Mimi naita Samuel Lokoyan Boro. Iliingia hapo mamaliza mwaka 10, imepika kura 10. Na katika hiyo kura imepika rais tano kura yangu. Bado naishi na shida na kuwa mzee, hata bila naniona hakuna kitu kwa tumbo, subu tu nakaa hivyo. Na hata pia ilikuwa naifurahia vile napotikana iliingia kwa kuketi, ilisema labda nitamaliza shida yangu, gawaji shida bado nanipatilia, lakini itamaliza kama itaongelea. Na anafurahi kama nyinyi natembelea kutuona siku ya leo kama hii. Habari ni hii, nipatie masikio tafadhali. Hii kijiji ya Tobong'lore, na hii kijiji ya Tobong'lore alipokuja kuingia hapo, sijui kama serikali hapo Ludu ameelewa, ameongeza idadi ya kura. Hata wenye alikuwa kuangukanga alipitanga, hata na putka ilipikia kura kanzo, hata ya mshumbe mpaka leo ya kapana ujemeni. Na mimi niko tu hapo, nataka na kapana yetu atuonee jinsi tuko, sababu hii kijiji kama mlisikia tunakaa hapo kama etio anga Turkana etio lo buke kona pop, pop, pop. Ndio sisi nakaa hapo kwa hii kijiji. Ni kama sisi hatuna serikali ama ni sisi ni watu tunatokea wapi, hatukumbuki. Shida kutokea kama hiyo, angalia hiyo msaada kutoka, hatuoni mahali hiyo msaada anaenda. Watasikia msaada anaenda kwa kijiji kingine. Ojemeni, hii kijiji hakuna watu uko ndani, hakuna matumbo. Tuko na matumbo. Tafadhali inataka kapana. Hata nikutaje jina yake yote naweza taja, sababu nasikianga jina yake Jeremia Ekamaisi Lomorukai na Putikan. Hata hiyo kura inatosha yeye kunijengea hata nyumba peke yake.
Wakazi hawa wakitaja uhusiano mzuri baina ya Mishonari Ruth Kuya na gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai kwamba utawaletea manufaa makubwa sana katika kijiji hiki kilichoachwa nyuma kimaendeleo. Wamesema hali kama hiyo inafaa kushuhudiwa kwa mbunge wa Turkana ya Kati Mheshimiwa Joseph Emathe Namuar na mwakilishaji wa kiti cha wanawake maarufu Women Rep ambapo kwa sasa ni mbunge wa Turkana. Wamesema kuwa wote endapo watashikana mikono, matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba wakazi hususan haswa masaibu ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara hayataonekana, kwani badala yake watakuwa wakimtumia mwakilishaji wadi anayeelewa vyema vijiji ambavyo vinapitia changamoto na kuweza kusuluhisha kupitia kwa wazee wanaojua vyema vijiji hivyo. Kwa habari hizo kutoka Nataparkakono ndipo napotamatisha awamu hii ya jarida kwa wakati huu. Asanteni sana kwa wote waliotufuatilia maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram. Tupatane kesho, bye bye.